Bundesliga na DW.
Hujambo na karibu mtazamaji wa ITV katika Bundesliga na DW. Tuweze kuliangalia kandanda la soka la Ujerumani ambapo kila siku ya Jumatatu muda na katika mahusu tunakutana kuweza kuangalia masuala mbalimbali. Anakualika dimbani kwa raha tele kabisa. Mimi ni Amri Masare nikikwambia karibu sana tena sana. Kule Bonn mwenzangu ni Bruce Amani, na machache kati ya mengi ambayo tunakwenda kuyatazama siku ya leo ni pamoja na ziara ya klabu ya Borussia Dortmund, wachezaji wa zamani wakizuru barani Afrika na kucheza bonge la mechi kule Accra, Ghana. Wakizuru Afrika, nini maana ya ziara yao barani Afrika? Ina faida gani? Tutaangalia katika Bundesliga DW. Lakini mbali na hilo pia tutaangalia juu ya mustakabali wa usajili. Utafahamu pia tayari tarehe imeshatangazwa ya kuanza kwa ligi kuu soka ya Ujerumani Bundesliga tarehe 5 Agosti. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tunakwenda kuyatazama leo katika Bundesliga na DW. Na kwa kuanza tu tuanze kuitazama ziara ya wachezaji wa zamani wa klabu ya Borussia Dortmund ambao wamezuru nchini Ghana.
Naam, asante Amri ukiwa hapo Dar es Salaam. Hapa Bonn hali ya hewa shwari kabisa, ni msimu wa kiangazi kama unavyofahamu, kwa hivyo tunajiachia kwa kiasi fulani. Borussia Dortmund imewapeleka barani Afrika manguli wake wa zamani na wako nchini Ghana. Wiki iliyopita walitua nchini Ghana kwa ajili ya ziara ambayo ni muhimu sana na imewapeleka malejendi ambao tunawafahamu kwamba waliwasha moto katika Bundesliga. Ni ziara ambayo ilikamilika jana kwa mchezo wa kirafiki Borussia Dortmund malejendi dhidi ya mastaa wa Afrika, mechi ambayo ilikamilika kwa sare ya mabao 2-2. Kikosi cha Dortmund kilikuwa na wachezaji nguli, kwa mfano Roman Weidenfeller mlinda mlango huyu alikuwepo, Jan Koller akakuwepo, Dede, Kevin Großkreutz na hata Ibrahim Tanko, huyu ni raia wa Ghana. Mastaa hao wa zamani wametembelea maeneo mbalimbali ya Ghana, na ikumbukwe kwamba BVB imewahi kuwasaini wachezaji safi sana kama sita hivi kutokea Ghana, akiwemo Tanko, Otto Addo, Kevin Prince Boateng, Matthew Amoah, Yahaya Mulam na hata Bashiru Gambo. Dortmund katika miongo ya karibuni pia imekuwa na wachezaji wazuri kutokea Afrika akiwemo Otto Addo kama nilivyomtaja, na sasa hivi Otto Addo ni kocha wa timu ya vijana katika klabu ya Borussia Dortmund na pia timu ya taifa ya Ghana ambayo ilifuzu kwenda katika mechi za kombe la dunia. Lakini pia imewasaini wachezaji kama vile Pierre-Emerick Aubameyang wa Gabon, Victor Ikpeba wa Nigeria, Ibrahim Tanko na hata Mo Zidane.
Naam, Sadakta, ziara hii pengine Bruce Amani barani Afrika ina mchango gani katika usawi wa ukuaji wa kandanda la Ujerumani?
Naam, mchango wa ziara hii nadhani ni mkubwa sana. Wajua wachezaji wengi barani Afrika, kandanda ni maarufu sana hata Afrika, na kwa wachezaji wengi ama niseme vijana wa sasa hivi labda hawakupata nafasi ya kuona mastaa hawa wakiwasha moto katika viwanja mbalimbali vya Bundesliga. Enzi zile wajua mambo pia ya matangazo moja kwa moja ya TV hayakuwa maarufu sana na uwezo huo haukuwepo, lakini sasa hivi kandanda linaonekana kote ulimwenguni. Kwa hivyo vijana hawa hawakuwa na fursa enzi hizo kuwaona wachezaji hawa wakitesa katika Bundesliga, na sasa hivi nadhani ziara hii imewasaidia vijana kuwaona ana kwa ana wakiwa uwanjani wakicheza na kujifunza baadhi ya mbinu na hata uzoefu na mambo mengine. Lakini kimsingi pia ni kwamba ziara hii, Borussia Dortmund ni klabu kubwa, si hapo Ujerumani tu, lakini kote ulimwenguni, na wao kwenda Afrika, na kama nilivyosema kwamba iliwahi kuwa na wachezaji wengi tu wa Afrika, nadhani ni kitu kizuri kwamba wanaendelea kujiuza na kuendeleza umaarufu wao zaidi, na hata kwa mfano mambo ya jezi, wajua uuzaji wa jezi ni mbinu muhimu sana kwa vilabu kupata mapato na pia mambo ya udhamini. Kwa hivyo ni mambo ambayo nadhani Bundesliga inayapigia chapuo kufanyika mara kwa mara.
Naam, Sadakta, pengine ligi ya Ujerumani ni tunafahamu Bruce Amani ni moja ya ligi ambayo imekuwa na idadi ndogo ya wachezaji soka wa kulipwa kutoka barani Afrika. Pengine kufuatia ziara hii tutarajie kufungua milango kwa wachezaji wengi wa Afrika sasa kusajiliwa zaidi na klabu za soka za Ujerumani ikiwemo klabu ya Borussia Dortmund yenyewe.
Suala hili la wachezaji wa Kiafrika katika Bundesliga nadhani limeanza kubadilika. Wachezaji wengi tunaanza kuona kwamba wanacheza katika Bundesliga, na hii ilikuwa ni tofauti kidogo hapo nyuma, na hasa kwa sababu swala la utandawazi. Wajua Bundesliga sasa kama zilivyo tu ligi nyingine ni imekuwa wazi, imekuwa na mabadiliko ya ule mfumo wa idadi ya wachezaji ambao sio wa Umoja wa Ulaya ama wanatoka nje ya Umoja wa Ulaya na pia ambao sio wa hapa Ujerumani. Kwa hivyo hiyo imewaruhusu wachezaji wa kigeni kuingia kwa wingi, na hata takwimu sasa hivi zinaonyesha kwamba wachezaji wa nje wanaonekana kuwa ni wengi kuliko hata vipaji vyenyewe vya hapa, lakini ni kitu ambacho kinabadilika sasa hivi. Wachezaji wanaendelea kuwepo na Bundesliga sasa hivi inajivunia sana na kujiuza kama ligi inayowakaribisha mastaa kutoka kote ulimwenguni. Kwa hivyo pia wachezaji wa Afrika wapo kila wakati, tunawaona, tunawataja katika matangazo yetu ya moja kwa moja ya Bundesliga wakitangaza kandanda. Hapa katika Bundesliga kulikuwa na mjadala kwamba je, hawa wachezaji wa kutoka nje wanastahili kukua kwa kiasi gani, lakini kulikuwa na wale ambao walikuwa wanaunga mkono kuwepo na mabadiliko kwamba wachezaji wa nje waruhusiwe kuingia ili ushindani nao uwe mkubwa, lakini wale ambao walikuwa labda na timu ndogo ndogo walikuwa wanasema kwamba ni inawaweka ama inaviweka vilabu vidogo katika nafasi ngumu, kwa sababu vilabu vikubwa ndio vinaweza kuwasajili mastaa wakubwa wakubwa. Lakini swala hili nadhani limeanza kuisha na wachezaji wengi wanaingia hapo katika Bundesliga. Tunaona mambo hayo yakiendelea vizuri, na nadhani idadi ya wachezaji wa Afrika pia inaendelea hata kuimarika.
Nayo klabu ya Hertha Berlin, Bruce Amani, utaungana nami kwamba imeingia makubaliano na Academy ya kimataifa International Soccer Academy kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya vijana wa kandanda kule Amerika ya Kaskazini. Ndio kusema ligi ya Ujerumani sasa inajipanua zaidi duniani, au ndio pengine wamefungua milango kwa wageni kushiriki zaidi soka la Ujerumani kama ilivyo Uingereza katika ligi soka ya England EPL.
Naam, hata Berlin wameingia katika mkataba huu na lengo la kuwatafuta mastaa wengine ambao wanaweza kutoka katika eneo hilo la Amerika Kaskazini. Wajua sasa hivi Bundesliga inavutia vutia wachezaji chipukizi kutoka maeneo mbalimbali, na tangu huyu kijana anaitwa Christian Pulisic Marekani alipoingia katika Bundesliga akicheza na Borussia Dortmund, amewafungulia njia vijana wengi tu kutoka Amerika Kaskazini ambao wamekuja na kuwasha moto. Kwa mfano Giovanni Reyna ambaye yuko katika klabu ya Borussia Dortmund, pia naye ni chipukizi aliyetokea Marekani na nadhani alifunguliwa milango na huyo kijana Pulisic. Kwa hivyo mpango huu wa Hertha Berlin ni muhimu sana ili kuhakikisha kwamba kuna vipaji ambavyo vinakuja katika Bundesliga na angalau kuifanya Bundesliga pia kuwa maarufu kwa watazamaji wa Marekani. Ukiangalia kuna wachezaji kama vile Tyler Adams ambaye anachezea RB Leipzig, kuna Alphonso Davies ambaye yuko Bayern Munich na pia ni raia wa Canada. Wote ni majina ambayo kila wakati tunayasikia yakisifika sana katika kandanda la Ujerumani. Kwa hivyo ni mradi ambao nadhani ni mzuri sana kwa sababu wachezaji hawa wanapewa fursa ya kuja katika academy za hapa Bundesliga, na hata Berlin wamesaini academy hiyo, wamesaini mkataba huu kwa kuwaleta vijana wa chini ya umri wa miaka 19 kuja katika academy yao hapo Ujerumani kucheza, na watawachagua ama kuwachukua baadhi ya mastaa ambao watahisi kwamba wanaweza kusonga nao mbele. Schalke iliwahi kufanya hivyo na ikawasajili wachezaji wanne baada ya mradi huo kukamilika, ambao nao waliingia katika timu yao ya vijana.
Katika usajili hivi sasa, Bruce Amani, klabu mbalimbali zinasaka wachezaji bora katika kuhakikisha zinajiimarisha katika msimu ujao. Usajili pengine umekuwa na kishindo hadi hivi sasa. Kuna mchezaji yote tishio ambaye amesajili ametikisa katika duru za usajili soka la Ujerumani?
Naam, suala la uhamisho linaendelea chini ya maji. Wajua sasa hivi baada ya ligi kukamilika, makocha wanafanya juu chini kujipanga upya kwa ajili ya msimu ujao, na tayari kuna mambo yanaendelea. Soko la msimu wa kiangazi la uhamisho linaendelea, na kuna baadhi ya vilabu ambavyo tayari vimeingia sokoni haraka haraka ili kukamilisha shughuli na kuwapa nafasi makocha kujipanga mapema kabla ya kuanza msimu. Nadhani kwa upande wa Bayern wameivamia ngome ya Ajax, maana wamemchukua Noussair Mazraoui Huyu ni raia wa Morocco na amekuja kwa mkataba kama mchezaji huru akitokea Ajax Amsterdam, na yeye ni beki wa kulia ambaye amekuja kuwasha moto katika dimba la Allianz Arena. Lakini pia kuna mchezaji anaitwa Ryan Gravenberch ambaye pia ameingia weekend iliyopita hapo Ujerumani mjini Munich, na anatarajiwa kutangazwa kuwa mchezaji mpya wa Bayern Munich, na huyu ni mchezaji anayecheza safu ya kiungo katikati mwa uwanja. Ameingia hapa katika mji wa Munich na anatarajiwa kujiunga na Bayern Munich. Kwa hiyo mpaka sasa nadhani kwa upande wa Bayern ni hawa wachezaji wawili tu ambao wamesajiliwa, lakini jina la mchezaji Robert Lewandowski haliondoki kwenye vyombo vya habari kwa sababu amezusha aina fulani ya msuguano kati yake na mabosi wa Bayern. Anasisitiza kwamba yeye anataka kuondoka. Bayern anasisitiza kwamba ana mkataba wake ambao bado na mwaka mmoja kukamilika, lakini kutokana na jinsi ambavyo mambo yanakwenda ni kama anatamani sana kuondoka, na nadhani Bayern itabidi wakubali kwamba muda wake umekwisha na waendelee kumtafuta Sadio Mane ambaye wanamuinda kutokea Liverpool. Na kwa upande wa Borussia Dortmund ambao ni watani wa karibu wa jadi wa Bayern Munich, ni kwamba wao nadhani ndio wamefanya shughuli kali kweli kweli. Walimtimua kocha Lucien Favre, wakamleta Edin Terzic ambaye alikuwa ni kocha msaidizi kabla ya Favre kuchukua usukani. Alifanya kazi nzuri tu kabla ya kuambiwa kwa heri, lakini sasa amerudishwa baada ya Favre kuwa na msimu ambao kwa kweli haukuridhisha sana katika dimba la Signal Iduna Park. Na wamempoteza tayari Erling Haaland, nadhani umeona tayari amekaribishwa Manchester City ya England. Sasa hivi imebidi wafanye usajili haraka haraka na kuimarisha kila kitengo uwanjani. Wamemchukua Karim Adeyemi, huyu ni Mjerumani chipukizi sana anayecheza kama mshambuliaji na ametokea RB Salzburg ya Austria. Wamemleta pia Jayden Braaf, huyu ni Mholanzi ambaye ametokea Manchester City. Ni winga hatari sana huyu na amekuja nadhani kuchukua nafasi ya Jadon Sancho. Unakumbuka kwamba Sancho alitokea pia Manchester City kabla ya kuhama kwenda Manchester United, na inaonekana Dortmund na City wana mahusiano mazuri ya kibiashara. Alafu Salih Özcan, huyu ni kiungo kutoka Cologne, amejiunga na Dortmund. Wakaenda Freiburg, wakavamia Freiburg, wakamchukua beki anaitwa Nico Schlotterbeck ambaye ni muhimu sana katika safu ya ulinzi. Halafu pia wakamchukua Niklas Sule kutokea Bayern Munich, kwa sababu Sule kwa kweli nafasi yake katika Bayern ilikuwa sasa ipo katika hali ya ati na hakuwa anapata nafasi sana kucheza. Kwa hivyo nadhani hizo ndio timu mbili ambazo tumeona zikifanya usajili tunaoweza kuzungumzia kwa sasa, lakini timu nyingine pia zinaendelea kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Inategemea pia na mifuko ikoje.
Naam, Sadakta, Kinda mwenye umri wa miaka 20 aliyesajiliwa na klabu ya Borussia Dortmund, Karim Adeyemi ni miongoni mwa wachezaji wanaotazamwa kuwa tishio msimu ujao. Nini kinamfanya aonekane wa moto?
Naam, Adeyemi ni mchezaji mzuri sana na ana sifa za kucheza kwa kasi, chenga za uhakika, pasi zake safi sana, ni mzuri katika mipira ya juu na mambo ya free kick, na ana uwezo mzuri sana na hasa katika mapambano ya mtu mmoja mmoja. Ndio maana nadhani Dortmund wameona haraka haraka wamchukue, na pia umaliziaji wake kwa maana ya kufunga mabao nadhani ni kitu ambacho kimewafanya Dortmund kuamua kwamba huyo ndiye tunastahili kuwa naye kutusaidia kwa ajili ya kwenda mbele baada ya kuondoka Haaland. Ni chipukizi, ana umri wa miaka 20 na alishinda ligi ya Austria, ligi kuu ya Austria mara tatu na akiwa na RB Salzburg, na tayari hapo Ujerumani amecheza katika timu ya taifa mechi tatu. Timu ya taifa ya Ujerumani Die Mannschaft amecheza mechi tatu, kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye tayari licha ya umri wake mdogo ameanza kupata uzoefu na ataweza kucheza vizuri. Ni mzaliwa bila shaka wa Munich, na kuna wakati ambapo Bayern walikuwa wanamwinda sana, lakini yeye anasisitiza kwamba mara zote anataka kuvaa uzi wa mweusi na njano, na tayari yuko tayari kuwasha moto katika uwanja wa Signal Iduna Park. Alifunga mabao 22 na kutoa assist 7 katika mechi 42. Ukiangalia hizo takwimu nadhani ni zinavutia, ni katika mashindano yote ya msimu uliopita. Kwa hivyo nadhani Adeyemi Yuko tayari kuanza katika klabu hii ya Borussia Dortmund.
Naam, naona Borussia Dortmund wameamua kujiimarisha zaidi katika safu ya ushambuliaji hivi sasa, kwa sababu mbali ya kinda huyu Adeyemi, lakini naona pia wameamua kumsajili winga teleza Jayden Braaf. Pengine ndio tuseme msimu ujao Borussia Dortmund wanadhamiria kulisaka taji la ubingwa wa Bundesliga.
Huyu Braaf ni Mholanzi na kama tu ilivyo kwa Adeyemi ni mchezaji ambaye ni winga hatari kabisa na ana kasi kweli kweli, ana ujuzi wa pia kupiga chenga na kudribble, wenyewe wanasema katika Kiingereza, na pia ana mabao ambayo yanavutia sana, akipiga mabao ni ya ustadi kweli kweli, na nadhani Dortmund wameamua kwamba lazima mara hii wafanye usajili ambao tunafahamu kwamba wao wanapenda sana kuwaleta chipukizi na wanawatengeneza kuwa wachezaji mastaa katika siku za usoni. Sio kitu kipya, na nadhani changamoto ni kwamba wanavyofanya hivyo kuna vilabu vingine sasa huwa vinawavamia na kuwachukua wachezaji hao wakisha kuiva. Braaf ametokea Manchester City lakini Mholanzi na umri wa miaka 19, na nadhani atataka kuendeleza makali yake, na hata wamemzungumzia huko England, na maanisha Pep Guardiola anasema ni kijana ambaye ujuzi wake ni wa hali ya juu kabisa na ataweza kufanya tu vizuri katika kikosi cha Dortmund ambacho ni kichanga bado. Na itabidi kocha Edin Terzic awatumie vizuri kabisa hawa wachezaji chipukizi. Yeye anafahamika kuwatumia hawa makinda na kucheza nao vizuri. Kwa hivyo nadhani Braaf na pamoja na Adeyemi atasaidiana sana na Moukoko katika safu ya ushambuliaji na kusababisha hatari kubwa katika safu za ulinzi za timu pinzani.
Kwa kumalizia tu, Bruce Amani, baada ya kutangazwa kwa tarehe ya kuanza kwa msimu mpya wa kandanda la Ujerumani Bundesliga tarehe 5 Agosti, pengine klabu zina mtazamo gani kwa tarehe hii? Mapema mwa mwezi Agosti ligi ya Ujerumani inaanza.
Naam, timu zinazoshiriki katika Bundesliga zinajiandaa kwa msimu ambao nadhani sio wa kawaida. Ni msimu ambao utakuwa tofauti sana na misimu mingine, na hapa itawabidi makocha, vilabu na hata wachezaji wapige hesabu zao vizuri, kwa sababu msimu wa 2022 2023 utaanza Agosti 5, lakini ni muhimu kwamba wanaopanga ratiba ya mechi wamezingatia kitu muhimu sana wakati wanatengeneza hizo siku za mechi, kwa sababu kombe la dunia la FIFA litaanza Qatar mnamo Novemba 21 hadi Disemba 18, na hii itamaanisha kwamba kutakuwa na mapumziko ya miezi miwili baada ya Bundesliga kuanza, na hii nadhani ni changamoto kubwa sana. Kwa hivyo timu zinasubiri, lakini zinafahamu kwamba utakuwa msimu ambao sio wa kawaida kwa misimu mingine. Kwa hivyo itabidi kila mmoja ajiandae kwa uzuri kabisa.
Shukran sana tena sana kwako mtazamaji wa ITV kuwa nami katika Bundesliga W. Asante sana pia mwenzangu Bruce Amani. Mimi naitwa Amri Masari, nikutakia usiku wenye kheri na baraka tele. Endelea kuangalia ITV Super Brand Afrika Mashariki.